Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich amewasilisha ombi mahakamani kumzuia mkurugenzi wa mashtaka ya umma na tume ya kukabiliana na ufisadi humu nchini kumfungulia mashtaka kuhusiana na sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Rotich ambaye ameitaka mahakama ishughulikie suala hilo kwa dharura anasema kuna kasoro kwenye kesi inayomkabili. Sarafina Robi anatueleza zaidi.
Katika tukio ambapo anayewindwa amegeuka kuwa mwindaji, aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich sasa anamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma na maafisa wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC wafikishwe mahakamani kujibu mashtaka ya uvunjaji wa sheria na kumfungulia mashtaka kwa njia zisizo halali. Kwenye ombi lake, Rotich anaitaka mahakama ifutilie mbali mashtaka dhidi yake. Pia anaitaka mahakama imzuie mkurugenzi wa mashtaka wa umma na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC kumfungulia mashtaka kama hayo kuhusiana na zabuni za mabwawa ya Kimwarer na Arror. Wakati huo huo, washukiwa wanne wanaokabiliwa na mashtaka ya ulanguzi wa watoto na kuwafanya watoto hao kudhulumiwa kimapenzi pamoja na ukahaba na kuonyesha picha za ngono wataendelea kuzuiwa na polisi. Washukiwa hao wane ambao ni Millicent Muthoni, David Kibe, George Kamau na Michael Moreka wanatarajiwa kujibu mashtaka Alhamisi tarehe 3 mwezi huu. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji anayekabiliwa na shtaka la kughushi ripoti ya mkutano wa bodi ya wasimamizi wa Kihengo Village Management Limited anatarajiwa kujibu mashtaka tarehe 14 mwezi huu. Mahakama iliahirisha kujibu kwake kwa mashtaka ili kumpa muda wa kuomboleza kifo cha mama mkwe. Awali mbunge huyo zamani alikosa kujibu mashtaka baada ya kuripotiwa kwa kuwa katika mazingira yaliyo na COVID-19. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.